Hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kwenye Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter. Kama ilivyo ada, Mswahili mpe picha, story atatunga mwenyewe, na ndivyo ambavyo kilichotokea hivi sasa kwenye maeneo tofauti tofauti ya nchini Tanzania, wakiwa wamejiandaa na kujipamba kwa kila hali na mali juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea mnamo tarehe 28 majira ya saa 10 kuendelea mpaka mishele ambayo itafikia tamati ile dabi pendwa kabisa, dabi ambayo inashika hatamu, dabi ambayo yenye udambwidambwi mkubwa East Africa, kwa maana ya kwamba inaanzia hapa nchini Tanzania. Kwa sasa haitachezwa tena Dar es Salaam, sio dabi ya Dar es Salaam tena. Hii ni dabi ambayo inakwenda kupigwa pale CCM Kirumba ya wana Yanga pamoja na Wasimba, watani wa jadi hao wanakwenda kumenyana kwa mara nyingine tena kwa msimu mmoja mfululizo, wanakutana mara ya nne, ikiwa Yanga amekuwa katika mechi tatu mfululizo amekuwa akiambulia moja na mbili kutoka sare, na hii ya nne hakuna anayejua nini kitakwenda kutokea hapo CCM Kirumba. Ila kubwa ambalo limejiri mpaka ambapo nimekwambia waliopewa picha na wameweza kutunga story ya moja kwa moja ya kwamba kuna hujuma ambazo zimeweza kutokea tofauti tofauti, na wana Yanga wenyewe wamejipanga kufanya kila liwezekanalo ili kuweza kupangua hujuma hizo ambazo zikidaiwa za tofauti tofauti, pamoja na ile ambayo iliweza kufanyika hata kule South Africa, ambapo wanasema Orlando Pirates waliweza kuwashutumu ama kuwashtaki Simba juu ya kile ambacho wameweza kukifanya South Africa, kuchoma moto uwanjani. Hivyo Yanga wenyewe wamejizatiti na kusema ya kwamba wamejipanga na benchi la ufundi lao juu ya kile ambacho wanadai kwamba iwe uchawi, iwe ndumba, iwe kuwasha moto, basi wataingia na fire extinguisher ama fire kwa wale maji ya zima moto yatakuwepo uwanjani. Hizo ni tambo 1 2 3 za huku huku na Simba akikwepa hujuma tofauti tofauti za Yanga wakisema ya kwamba hawako tayari na wamejizatiti kwamba bahasha hazitatembea uwanjani. Hivyo wewe kama mwana Simba ama mwana Yanga, ni nini ambacho unakiona juu ya timu yako ama ni mtazamo wako upi kwenye mechi hiyo ya FA ambayo inakwenda kuchezwa CCM Kirumba mnamo tarehe 28 majira ya saa 10? Ni nani anakwenda kuibuka kidedea? Na utabiri wako uko vipi? Drop comment yako hapo chini kwa kuweza kutoa utabiri wa mechi hii ambapo wana Yanga wamejizatiti na kuonekana kwamba wana imani kubwa, wanajiamini ya kuwa wanakwenda kutoboa ama wanakwenda kupiga kwenye mishono waliopiga kwenye kombe la ngao ya jamii. Huku Simba wakiwa na historia nzuri, wanaingia na historia nzuri ya kombe la FA ambapo waliweza kuichapa mabao 4-1 Young Africans. Ndicho ambacho kinawapa jeuri zaidi, na wanaambia kwa sasa kitarejea kile ambacho kilichokuwa kimempasua kunguru mdomo, na wao kitawatokea tena, kwa maana ya kwamba tambo zao zitakwenda kuisha uwanjani mnamo dakika 90. Hivyo basi mimi nikufikia tamati kwa hilo, na nikutakia wewe kila laheri kwenye kuicheki game hiyo, na pia uache mtazamo wako hapo ama comment yako hapo chini kwa kuweza kutambua uwepo wako juu ya kile ambacho unachokiona juu ya mechi hiyo ya Simba na Yanga. Bana, mimi ni Linyo 169, unaweza kunifollow Instagram kama Kaka Presenter na ile akaunti yetu mama ya Nyundo TV, na pia kumfollow mtayarishaji wa kipindi hiki ambaye ni Luambo TZ. Kila laheri kwenye dabi ya Kariakoo, ewe mwana Simba, ewe mwana Yanga, ewe mpenda.